Karibuni katika wasilisho letu ambalo mada yake ni serikali na uchumi. Kwa wasosiolojia, uchumi ni mojawapo ya taasisi za jamii, jamii yoyote, ambayo wajibu wake ni kuangalia ni namna gani jamii inatumia rasilimali ilizonazo ili iweze kupata mahitaji yake yanayoifanya iendelee kuwepo. Na serikali ni mojawapo ya sehemu ya jamii, kama ulivyo wewe mtu mmoja mmoja au kama ilivyo familia au taasisi yoyote katika serikali. Kwa hiyo kama serikali na taasisi, kama ilivyo kwenye familia, kuna taasisi ya uchumi kwenye familia. Kwa kwenye serikali pia kuna taasisi ya uchumi ambayo serikali kama serikali inaitumia ili kupata mahitaji yake ya kila siku. Sasa serikali inahitaji mahitaji yake kufanyia nini? Kwanza, ili iwepo. Kwamba tunaposema serikali tunaongelea nchi. Kwa hiyo ili Tanzania iwepo, na Tanzania maana yake ni eneo lote ambako mipaka yetu inaishia. Kwa hiyo lazima iwepo, na ili iwepo lazima serikali iwepo pia, na ili iwepo lazima taasisi ya uchumi ifanye kazi ili kuweza kuipa mahitaji na kuifanya ile serikali iwepo. Lakini tuna serikali pia inahitaji kutokana na uchumi ipate mahitaji yake ili iweze kutoa huduma zinazotakiwa na watu katika walio chini ya hiyo serikali. Kwa hiyo utaona kwa mfano serikali ina watumishi, sawa, wanahitaji mishahara, kwa hiyo lazima itafute hela kutokana na uchumi na taasisi ya uchumi ili hiyo watumishi wa serikali waweze kupata mishahara, halafu iweze kuendesha shughuli zake za kila siku. Ina magari, ina kitu wanakiita na nyaraka mbalimbali katika serikali na utendaji. Tunahitaji mafuta, serikali inataka hivyo vitu vyote ili iweze kuwepo na kutoa huduma za kijamii na huduma za kimiundo mbinu ambazo serikali inazihitaji kuwapa watu ili waweze kufanya shughuli zao, nao waweze kufanya shughuli zao za uchumi, kama ni kwa familia au mtu mmoja mmoja na vitu vingine. Lakini katika sehemu zingine pia serikali inatafuta kutokana na taasisi ya uchumi ili iweze kuwekeza katika maeneo mengine ambayo inawekeza. Sasa serikali inawekeza katika, kwa mfano, ina hisa kwenye makampuni, inaanzisha makampuni yake, ingawa juzi tumeambiwa yote Walawi yanapata, hayafanyi vizuri sana, yanapata hasara, lakini yapo na lazima yapate ile hela kutoka kwa serikali. Sasa baada ya kusema hayo, sasa tunaangalia, je, serikali katika shughuli zake zote hizo za uchumi inapata wapi mapato yake? Mapato ambayo yanatokana au yanatakiwa yatoe mapato ambayo yanatakiwa kuisaidia serikali kuwepo, kuendesha shughuli zake, kutoa huduma na kuwekeza. Sasa chanzo cha kwanza cha mapato tunaona sasa hivi bunge limekaa, limesema lina kikao kirefu cha miezi karibu miwili mitatu. Maana wakianza mwezi wa 4, wa 5, wa 6 ndo wanamaliza miezi mitatu wamekaa, wanajaribu kuangalia ni wapi serikali na wanajaribu kuangalia taasisi ya uchumi ya serikali kuna shughuli gani za uchumi, ni wapi zitawapa hela ili zile hela ziweze kuisaidia serikali kuhakikisha ipo, inajiendesha, sawa, inatoa huduma na inawekeza. Sasa leo tutaangalia vyanzo vya mapato vya serikali. Chanzo cha kwanza cha mapato kikubwa ni kodi. Kodi kutoka kwa wananchi katika serikali hiyo. Na serikali haitozi watu, hapana.
Serikali inatoza shughuli za uchumi zinazofanywa na watu au taasisi au familia mojawapo, ambao familia mojawapo ya taasisi ya msingi. Kwa hiyo wakifanya shughuli zao za kiuchumi ikiwemo kutafuta mahitaji yao, matumizi yao au mahitaji yao mengine, basi ile shughuli zinaifanya serikali iweze kuzitoza kodi. Kwa kimsingi serikali inatoza kodi, sawa, shughuli za uchumi, na hicho ndio chanzo chake kikubwa. Ndio maana tunasema tumepata mapato ya kodi, sawa, ambazo sasa yamegawanyika. Kodi za serikali kuu ambazo zinakusanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania na kodi za serikali za mitaa ambazo zinakusanywa na halmashauri zetu ambazo zinakwenda chini kule mpaka kwenye tunaponunua na kuuza mahindi yetu kwenye masoko na magulio. Chanzo kingine cha mapato ya serikali ni ada inazotoza kutokana na huduma inazotoa kwa watu. Kwa mfano, inatoa huduma za elimu, sawa? Wakati mwingine inatoa huduma za matibabu. Kwa hiyo watu wanalipa ada. Tuseme kuna mtu anataka kupata cheti cha kuzaliwa, atalipa, ni huduma ambayo serikali inaitoa. Kuna mtu anataka passport, atalipa ada ya kupata hiyo passport kwa sababu ni huduma ambayo serikali inafanya nini, inaitoa. Kwa serikali inapata mapato hayo, na tunaona sasa hizi kuna control, si tunaita control number. Kwa hiyo unataka huduma hii, unapewa control number, unalipa, na hiyo hela inaenda kwenye serikali. Chanzo kingine cha mapato ya serikali ni faini na adhabu. Sawa? Kwamba serikali imesema usifanye jambo hili, wewe unalifanya, kwa hiyo inakupiga faini na serikali inapata mapato. Sawa? Au inakwambia ulipe tarehe 3, wewe unalipa tarehe 5, kwa hiyo unapigwa faini na hiyo faini inaenda, faini na adhabu, hiyo faini inakuwa sehemu ya mapato ya serikali. Tunaona sasa hivi kwa mfano watu tunapiga kelele kwamba serikalini kule traffic wamejaa barabarani. Sasa sheria ipo kwamba uendeshe gari umevaa mkanda. Kwa kama hukufunga mkanda, maana yake umevunja maagizo na utaratibu wa serikali, kwa inakutoza faini, na ile faini inakuwa mapato ya serikali. Zamani kule kulikuwa na utaratibu, sijui kama zilikuwa zinaenda serikalini, lakini sasa zinaenda serikalini kwa sababu unapewa hapo ka control number na unalipa na zitaonekana huko huko. Kwa hiyo hiyo ni sehemu mojawapo ya mapato ya serikali. Mapato mengine ya serikali yanatokana kwenye uwekezaji ambao serikali imefanya. Kwa mfano leo tunawekeza kwenye labda utoaji wa umeme, tunawekeza kwenye uchimbaji wa gesi, tunawekeza kwenye uchimbaji wa mafuta, tumewekeza kwenye migodi, tuna hisa, sawa, tumetoka na nini. Hivyo vitu vyote hivyo vinaipa serikali mapato. Ingawaje kwenye eneo hili hatujafanikiwa sana kwa sababu sio hili sio kwa nchi yetu. Kwa mfano tukitolea nchi yetu, kuna sehemu tumewekeza na kuna sehemu hatujafanikiwa sana, lakini mafanikio yapo kule ambako tumeweza, na kuna wakati mwingine tunaona tunapata gawio kutokana na kwa uwekezaji ambao umefanyika. Mapato mengine ya serikali yanatokana na mirahaba. Mirahaba ambayo ni malipo yanayolipwa kutokana na kutumia rasilimali za asili za nchi yoyote. Kwa mfano kwa Tanzania tuna nchi, tuna madini, tuna nini. Kwa mtu yoyote anayetaka kuyatumia hayo madini, na inabidi sasa alipe mrahaba na serikali inapata mapato yake ambayo yataisaidia kuendesha, kuifanya iwepo, kufanya iendeshe shughuli zake, kuifanya iwekeze na itoe huduma zinazotakiwa na Chanzo kingine cha mapato ya serikali ni kukopa. Inakopa kutoka kwa mtu yoyote anayeweza kuikopesha kwa masharti ambayo yanaona kama yana manufaa. Kama tuna mikopo ya biashara, kuna mikopo ya riba nafuu na kuna mikopo ya katikati pale, sio ya riba kubwa, sio ya kibiashara wala sio ya riba nafuu, lakini ni mikopo. Chanzo kingine cha mapato ya serikali ni misaada kutoka kwa wahisani. Sawa? Kwamba leo mtu anasema mimi nitajenga shule hii hapa na ile shule ni ya serikali, inakuwa mali ya serikali, mimi nitapeleka vitu hivi. Kwa hiyo vinakuwa ni chanzo kimojawapo cha mapato ya serikali. Kwa hiyo kuna misaada ya wahisani wa ndani na misaada ya wahisani wa nje ambao wanachangia kuleta hela kwenye serikali ambayo zinaweza kutumika kufanya yale mambo yote manne ambayo serikali inaweza kufanya kazi. Sasa kwa sosiolojia, kwa vile tunaangalia tunakiona chanzo kingine kikubwa cha mapato ya serikali ni wazabuni na kuchelewa kuwalipa wazabuni madai yao. Ingawaje mwisho wa siku kwamba tumeangalia kwenye ripoti ya CAG ni kwamba ukichelewa mzabuni naye anakukata nini, lakini warau ule sio mkopo, kwamba umemuita mtu bana, nataka unijengee barabara hii, na anajenga kama ana uwezo, anaweza anajenga hata sikusubiri, akajenga ile barabara ikaisha, na serikali ikasema pale tumejenga barabara kutoka Mugumu kwenda si wapi, na wananchi wanajua serikali imejenga ile barabara, kumbe kuna mtu mmoja katoa hela yake, sio mkopo, hajalipwa tu, na imekaa miaka 5, 20, 20 na ngapi, na lakini serikali imekuwa tayari imefanya kazi zake. Kwa hiyo ni chanzo kingine cha mapato ambacho kikitumika kinakuwa kinaenda kikitumika kwa utaratibu. Shida iliyoko kwenye hiki chanzo cha wazabuni na madeni yao, sawa, ni kwamba kimsingi duniani hakuna biashara nzuri kama kufanya na biashara yenye faida kama kufanya biashara na serikali, sawa. Lakini uwe na mtu wa subira, na subira kwenye biashara inatokana una mtaji kiasi gani. Huwezi kwenda kukopa FINCA ambao wanataka rejesho Ijumaa, kila Ijumaa, halafu ukafanya kazi na serikali ambayo itakulipa baada ya miaka 5. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mpaka serikali itakapokuja kukulipa wewe utakuwa umeshauza mali zako zote, sawa. Kwa hiyo kufanya biashara na serikali hasa ya zabuni, kwamba kazi hii tunataka utufanyie na wewe unaifanya, ni si biashara lele mama. Kama una uwezo na nguvu za kutosha, ni biashara inayoweza kulipa, lakini kama una uwezo na biashara hiyo, ni biashara ambayo inaweza kukutia kwenye hasara kubwa na kwa sababu mambo ya serikali yanaenda taratibu kama sehemu zingine yanavyoweza kwenda. Kwa hiyo utaona tulio mlolongo ule wa mambo yale mane tuliyoyaona kwamba kodi, sawa, na vitu vingine ambavyo serikali inafanya kazi na huduma inazotoa ndio vinavyoisaidia serikali kupata mapato yake, mapato ambayo inahitaji ili yenyewe iendelee kuwepo, iendelee kutoa huduma, kuwekeza na kujiendesha yenyewe. Tunashukuru kwa kutusikiliza, na kama umeona ni kuombe kwa lugha ya Kiingereza ya rafuzi ya Kikerewe na Kitanzania kidogo, please subscribe, share and comment. Asante sana.